Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Singe nyama.
Chanua miguu pembeni. Mazoezi ni kwa afya yetu wenyewe. Relax, achia miguu yako. Aha. Twende. Aha. Mwalimu wa kufungua jiandae. Tunahama hapo sasa. Kuna pozi kama sekunde 3.
5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 1, 4, 5, wote.
Twende nyuma.
6, 7, 8, 9, 10. Bure, 9, bure, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8,
Tunapiga kofi juu. Piga kofi.
10, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Changamka, tumepoa.
Twende. 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mbele. Mwalimu akutunyoosha, jiandae. Mwalimu wa stretch.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Asante mwalimu akutunyoosha, kazi kwako.
Asante sana.
Zungurusha mikono yako. Zungurusha kupitia mbele kwenda nyuma. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rudisha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kamata mabega yako. 8, 9, 10. Rudisha. 4, 5. Achia mikono yako, relax kidogo. Relax. 2, 3, 4, 5, 1, 3. Kwa afya yako hiyo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chezesha miguu kama mwalimu.
3, 4, 5.
Upande mwingine, pushi juu kichwa chako,
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
push chini kichwa,
1, 2, 3, 4, 5.
angalia kulia kushoto. Mwingine
2, 3, 4, 5. 1, 1, 2, 3, 4, 5.
change.
Asante sana ndugu waandishi. Jina langu naitwa Brigedia Jenerali Saidi Hamisi Saidi, ni mkuu wa brigedi ya Nyuki, lakini vile vile ni mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama ya Zanzibar. Leo siku ya tarehe 12 Februari 2026 tumekusanyika hapa ikiwa ni kilele cha sikukuu au kuhamasisha siku ya Mapinduzi, siku ya tarehe 22 ni kilele cha siku ya Mapinduzi. Kwa hiyo vikosi vya ulinzi na usalama tuliona ni vema tukawa pamoja, tukajumuika sisi kama sisi sote tukafanya jambo ambalo litaashiria kidogo mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanahusiana na mapinduzi. Kwa hiyo tulikuwa na route march, lakini tulikuwa na show off, na baada ya hapo tumekaa pamoja hapa tukanyosha nyosha viungo kidogo. Lakini kawaida ya maafisa na askari lazima tuwe na wakakamavu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yanatufanya tuwe wakakamavu zaidi. Kwa hiyo mimi leo sio msemaji mkuu, nampisha kamishna wa polisi, yeye ndio msemaji mkuu wa mambo ya ulinzi na usalama katika Zanzibar yetu. Karibu sana.
Na mimi nijitambulishe. Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Kamishna wa Polisi Kombo Hamis Kombo. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama hapa Zanzibar. Kama tunavyojua siku zote, siku inapofika tarehe 12 Januari huwa tunaadhimisha kilele cha sherehe ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hivyo safari hii tumekuja na aina hii ya kusherekea tukiwa kama vikosi vya ulinzi na usalama kwa pamoja tumejumuika na tukafanya route march na show force na baadaye tumefanya mazoezi. Hii kuonesha kwamba sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tuko pamoja. Nafikiri shughuli nyingi za kiserikali tunafanya pamoja. Kwa hivyo hata hii kwenye siku ya leo tumeona tumekuwa pamoja, vikosi vyote vimeshiriki. Na hii ni kuonesha kwamba linapotokea jambo la ulinzi na usalama huwa tunashirikiana. Hali ya ulinzi na usalama Tumemaliza mwaka, tunamshukuru Mungu kwa salama. Matokeo halifu kwa ujumla yamepungua kwa asilimia kadhaa, na tumeuanza mwaka mpya na mambo mapya, na tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kwa kushirikiana pamoja kwa yale yote ambao mapungufu tuliyaona kwa namna moja au nyingine. Tukiongozwa na mwenyekiti, tutakaa pamoja kuona hali ya usalama tunazidi kuimarisha hapa Zanzibar.
Kwa askari.
Route march kwa askari ni kuonesha ukakamavu. Askari unatakiwa muda wote uweko fiti. Kwa hivyo kwa eneo alilotembea ni kuonesha namna gani kwamba askari wako imara wa vikosi vyote. Kwa hivyo kila mmoja inaonyesha yuko vizuri. Kwa hivyo route march inasaidia kuonesha ukakamavu, na baada ya kufika hapa tumeona karibu wote baada ya kufika tu walikuwa na morali na wameonesha kwa kunyosha viungo kwa mazoezi ya viungo. Kwa hivyo route march inasaidia sana. Mimi niwape usia wananchi wa Zanzibar kwamba uhalifu haulipi, kwa hivyo wajiweke mbali nao. Tunataka wananchi wale ambao wanatekeleza au wanafuata sheria za nchi zilivyo na kujiweka mbali na uhalifu, kwa sababu unapofanya uhalifu ujue tu utakupeleka pabaya. Tumeshuhudia kuna baadhi ya watu ambao wakifanya uhalifu na ukawapeleka pabaya. Kwa hivyo haiwi sifa njema unapokuwa unajihusisha na uhalifu, ikiwa kama ni kijana au kama ni mzazi, kwa sababu ujue tu utaipatisha tabu familia yako. Kwa hivyo ni wasihi tu wananchi wafate sheria bila shuruti na hawatogombana na vyombo vyovyote vya sheria. Lakini wanapokwenda kinyume, basi sheria inabidi ichukue mkondo wake. Kwa hivyo watapata stahiki kwa mujibu wa sheria.
Mimi naitwa Komodo Msingiri, kamanda mkuu kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar. Kutokana na mjumuisho tuliokuwa nao leo hii wa maadhimisho ya miaka 62 ya matukufu mapinduzi yetu ya Zanzibar yalifanyika mwaka 64, na sisi tunaamini kwamba mkusanyiko huu unaadhimisha mapinduzi hayo kwa majeshi ya idara maalum SMZ na SMT. Tumeweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa visiwa vya Unguja na Pemba unaimarika kupitia mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwa sababu mapinduzi kwa sisi viongozi pamoja na wafuasi wetu kuyalinda na kuyatetea ni wajibu wetu kulingana na viapo tulivyokula. Mwanajeshi yeyote anaheshimu viapo. Mwanajeshi yeyote anaheshimu viapo. Mwanajeshi yeyote anaheshimu viapo. Na sisi kulingana na viapo vyetu tutaendelea kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar kwa nguvu zetu zote, kwa mshikamano wetu wote. Kama mlivyoona leo hii vikosi vyote tumejumuika hapa wa SMZ na SMT kuhakikisha tunasherehekea mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64 ambayo ni mapinduzi halali. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kama kamanda mkuu wa idara maalum SMZ na ndio kiongozi wetu mkuu wa masuala ya ulinzi na usalama katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa kweli tunamhakikishia makamanda wa SMD na SMZ tunashikamana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha ulinzi wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba unakamilika na unakuwa madhubuti na unakuwa sio kutiliwa mashaka. Tunahakikisha muda wote visiwa vya Unguja na Pemba viko salama kupitia majeshi yaliyoko hapa, kuona kwamba kila kitu kiko salama, watu wanaendelea na shughuli zao salama na amani, na wale walioko nje ya nchi ya Tanzania au Zanzibar waone mkusanyiko huu kuonesha kwamba amani na utulivu imechukua nafasi kubwa sana. Sehemu zote tulizokuwa tunapita na vikundi vyetu barabarani, wananchi wamekuwa wakifurahia majeshi yao. Hiyo inaonyesha wazi kwamba wananchi wanapenda majeshi na majeshi yanapenda wananchi wake. Ndio maana majeshi wakati wa amani tunashirikiana na raia kuhakikisha kwamba raia ndio wanajeshi wetu na wanajeshi ni raia wao. Tuko pamoja kuona kwamba nchi yetu iko salama wakati wote, iwe wakati wa mchana, iwe wakati wa usiku, iwe baharini, iwe nchi kavu, kuhakikisha kwamba usalama umebobea katika maeneo hayo. Kwa hayo machache naomba kuwasilisha. Asante sana kusikiliza.